Darajani TV, watazamaji wangependa kujua leo kwenye kikao mmeazimia nini? Kwanza ujitambulishe majina yako, alafu tuambie kwenye kikao cha kamati kuu ya TDFA leo mmeazimia mambo gani? Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Zuhura Abdulkadri Odia, jina maarufu Lolo da Princess. Ni actress pia ni kiongozi nafasi ya mjumbe kutoka wilaya ya Kinondoni, nafasi ya mjumbe TDFA wilaya ya Kinondoni. Kikao mahususi kilichofanyika leo cha ngazi ya mkoa kimeazimia mambo mengi. Nadhani watu waliokuwepo wameona, ikiwepo katiba na mambo mengine ya kuweza kusaidiana sisi wasanii, sababu ndio jambo la msingi kubwa sana.
Wasanii wakubwa au maarufu hawajajitokeza kwenye hili, una lolote la kuchangia kuhusiana na hilo?
Kwamba
Wasanii wakubwa maarufu hawajatokea kwenye kikao hichi, una lolote la kuchangia?
Asante sana. Swali nimeipenda sana sana. Sijaelewa ni nini, lakini I think ni ubinafsi. Mimi niseme ni ubinafsi kwa sababu hao hao wakubwa unaowasema, sisi tunakutana kwenye matukio mbalimbali, yawe ya kitaifa, yawe ya kimkoa, ya kikanda, tunakutana nao sisi ambao tunajitokeza, lakini wao mara nyingi hawapendi kujitokeza kwenye hivi vikao ambavyo ni vya msingi sana, hata wao waweze kutoa maoni yao ili tuweze kujenga chama, tuweze kuwa tunasaidiana, tuweze kuboresha zaidi chama chetu, hata kiwe sifa kubwa sana kwa East Africa na kwingineko, kwa sababu ukiangalia industry ya film inaangaliwa, inatazamwa na East Africa wote, hakuna anayetupata wa Tanzania katika mfumo wa filamu zetu, especially hata Nigeria. Wao ukiangalia mfumo wao wa uigizaji wanatumia sana hai na nile kupayuka, hata sehemu ambao sio kupayuka, sisi tunaigiza vizuri sana, filamu zetu ni poa kabisa. Sasa tukiangalia hivyo, tungependa na ingependeza zaidi wasanii wale ambao inasemekana ni maarufu, sababu sisi wote maarufu, tuna majina, hakuna asiye na jina, ila wale wanaojiona wao ni maarufu sana, wanakuwa wanakosa kwenye vikao muhimu, kwenye vikao mahususi. Waache ubinafsi, huo ni ubinafsi na ujengi, kwa sababu mwisho wa siku anapoanguka mwenyewe anayejiona na jina sana, haya watu tunaanza kuhaha na vinapohusika katika kuhamasisha michango na nini, ni sisi viongozi na wasanii wengine ambao wao wanawaona kama hawana majina, lakini wana majina pia na utu. Kikubwa wasanii hao ambao wanajiona maarufu zaidi waache ubinafsi. Mimi Lolo da Princess ningezungumzia waache ubinafsi.
Pengine labda vikao hivi vinafanyika sehemu ambao wenyewe haziendani na hadhi zao, labda mngeweza kubadilisha labda venue, sehemu yenye muonekano mzuri, labda ndo wangeweza kuitikia.
Hapana, hakuna sehemu yenye muonekano mzuri au mbaya, zote ni sehemu sawa kabisa. Huu ni ukumbi wa jiji, si ndio?
Yeah.
Kuna ukumbi wa mkoa, zote ni sehemu sawa, na ndio maana katika umepewa kuwa karakta fulani, ucheze karakta fulani, uvae karakta fulani. Tunaona hao hao wapo wanacheza karakta za maskini, mtu maskini anayelima shamba, tena anaingia kwenye pagale ambalo hata wewe sisi ambao wengine unakuwa unaona kama una kinya fulani kuingia, lakini anaingia kwa sababu pale si kapewa kasaini hela ndefu zaidi, anaona au vipi, lakini wanaingia, wanacheza, wanaigiza katika sehemu zile. Hawawezi kushindwa kuingia kwenye kumbi za mkutano kama huu tuliofanyia. Hiyo tu ni ubinafsi. Yaani ninachokiona kikubwa ni ubinafsi. Nadhani kikubwa waache ubinafsi.
Kwa watu ambao wanataka kuwa wanachama na waigizaji, unawapa neno gani au unawashauri nini wafanye?
Kwa wanachama na waigizaji wenzangu, kikubwa tushirikiane. Tushirikiane 100%. Tushirikiane bega kwa bega. Sisi waigizaji, sisi viongozi, au sisi viongozi na wasanii wetu, au na wasanii wenzetu, waigizaji wenzetu. Tushirikiane. Tushirikiane katika mambo mbalimbali.
Mwisho wa siku ataletwa hapa Van Damme, tutaletewa Van Damme tufanye naye kazi, na hatoangaliwa nani yule anayekwepa, sijui yule anayekwepa kuchanganyika na wenzake, anajiona na jina. Watasema cast hizi hizi ambazo ni wanachama hai wanalipia, alafu ni wazalendo kwa nani, kwa chama chao cha waigizaji, tunatoa humu humu tunufaike nao watu. Inawezekana tukishirikiana na hata serikali yetu na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anapenda kuona ushirikiano, yaani ushirikiano, kwa sababu toka yuko madarakani anajua industry ilivyo na anafahamu vizuri, taarifa anazipata. Wao wanaokuwa wanaweka kujitengatenga wanakosea sana. Anapenda tushirikiane wote kwa pamoja, na ndio maana akacheza ile Tanzania The Royal Tour, ikatangaza sana nchi yetu dunia nzima. Kwa maana hiyo, kikubwa tushirikiane ili tuweze kufanikiwa, watu kwenye malengo. Siku moja tukaonekane kwenye movie za Hollywood, tukaonekane kwa sababu ya kushirikiana kwetu, tusaidiane kwenye shida na raha, tushirikiane. Yaani hilo umoja ndo kitu cha msingi sana mimi ninachoshauri.
Asante na kushukuru kwa time yako.
Na asante sana, ila mimi mbali ya filamu ni mwanamuziki, ni rapper.
Wow.
Yeah, ni rapper.
Basi tufungie kwa michano kadhaa hapo tusikie.
Okay. Usinone mrembo kataka kunizingua, nitakupa mpaka chembe kidevu taka. You can see me, yani kama John Cena, hamuwezi hili jina, hamuwezi hivi vina. Msikie snitch. Lolo, siku hizi unang'aa, ulitaka nifubai nije nikombe njaa. Mi mwenye star, sishobokei star. Kuku na bata, ila kuku ndo star. Najua utashangaa, najua utadua, unaweza zaza.
Oh, safi sana. Basi nitakucheki kwa ajili ya hizo hizo mambo za kuchana, au sio?
Asante sana.
Haya, poa.